Hajui. Sasa shetani huwa anaendelea kushikilia vitu vyetu na kutuumiza na kututesa kwa sababu ya kutoka kufahamu kwetu. Sasa anatutesa, anatuumiza, anatukandamiza kwa sababu ya kutoka kufahamu kwetu. Sasa tunapokuwa tufahamu, tunakuwa kama watumwa.
Amen.
Wewe yani baba amefariki, ameacha bilioni 10 benki, sawa? Ameacha magorofa, ameacha majumba. Yale wewe ukiwa mtoto mdogo hakuna unachofaidi. Sana unapewa maziwa tu na kunywa. Haya, mlazeni hapo chini, unalazwa, unakoroma hapo basi. Umeshamaliza, ukiamka unachezea chezea udongo. Basi huna cha kufanya kingine, maana wewe huna tofauti na nani?
Na mtumwa.
Na mtoto mdogo. Kwa hiyo huna tofauti na mtumwa. Wagalatia sura ya 4, hebu tusomee Wagalatia sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Wagalatia sura ya 4.
Ehe.
Tusome katika kitabu cha Kiswahili.
Ndio.
Wagalatia sura ya 4 kuanzia mstari wa ngapi?
Mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema hata
Lakini labda sasa wewe usubiri, unachelewa. Biblia inasema lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji.
sura ya 4 mstari wa kwanza.
Amen.
Amen.
Unaweza kuona watunzaji wanaweza kuwa wanapanda kama ni V8, wanakula nyama vizuri. We mtoto hata ukipewa nyama si unailambalamba tu.
Una meno.
Jamani, huyu ndio bosi wenu, hebu kapeni aka katoto nyama bwana, baba amefariki ameacha kila kitu. Kana lambalamba tu hivi, kana cheka cheka, kana tema huko.
Baba.
Unaona?
Amen.
Hakana cha kufanya. Bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
We are no longer slaves again. We are the children of God. Sisi tumepokea haki ya kuwa wana. We are no longer slaves. Kwa hiyo mtoto mdogo anapokuwa ni mtoto mdogo hana tofauti na mtumwa. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Moses Zewedi anatufuatia kule Kitale, Kenya.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen. Amen.
Mungu akubariki sana. Kwa hiyo mtu anapokuwa ni mtoto mdogo hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana juu ya nini? Ya yote.
Ya yote.
Anakuwa chini ya watunzaji, anakuwa chini ya waangalizi, chini ya wasimamizi.
Na waangalizi,
Unaona? Sasa watu wengi kwa kutokujua kwamba wao ni raia wa mbinguni, sawa sana wa Filipi sura ile ya ngapi? Sura ile ya 3 mstari wa 17 mpaka 21.
Ya 3.
Wa Filipi sura ya 3 sura ya 17 mpaka 21, mstari wa 17 mpaka 21, Biblia inasema uraia wetu sisi huko mbinguni, na kutoka huko tunamtegemea, tunamtarajia Mwokozi Bwana, yeye ambaye atakuja na kuvitiisha vyote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Labda nisome hapo kwanza. Kwa maana sisi, wa Filipi 3 mstari wa 20. Kwa maana sisi wenyeji wetu, uraia wetu, neno tumekataa, tumeeleza sana juu ya wenyeji. Wenyeji nafikiri hao waliotafsiri hawakuelewa vizuri, hawakulipa uzito neno hilo.
Kitu kidogo.
Sababu sasa mwenyeji ni kama mwenyeji wa kwenye kijiji. Lakini hasa neno lililotakiwa kutumika hapa, uraia wetu, hilo ndio ina maana, maana inamaanisha utaifa.
Mtaa.
Amen.
Citizenship.
Or our homeland.
Our homeland.
Unaona? Sasa anasema hivi, kwa maana sisi uraia wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mambo mawili yanayofanyika mtu anapokuwa ni raia wa mbinguni, anapookolewa. Kwanza, mwili wake huu wa kuharibika unapewa uwezo sio kwa kawaida, ambao yani unaokolewa mbali na maangamizi ya namna yote, maonevu ya namna yote, manyanyaso ya namna yote ya hapa duniani, unaokolewa.
Amen.
Amina.
Na ndio maana Biblia inasema Kristo Yesu alikuja ili sisi tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele.
Tele.
Anasema mstari wa 21, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge, Mwili wa unyonge. Kuna mambo mawili yanaongelewa hapa. Kwanza, tutabadilishwa baada ya kufa, tutakuwa katika miili ya rohoni, miili ya utukufu. Lakini hata tukiwa duniani, mwili wetu wa unyonge unabadilishwa, unakuwa na nguvu isiyo kwa kawaida, apate kufanana na mwili wake wa utukufu. Na ndio maana mtu akishaokoka, hata mtu mchawi hawezi kumloga.
Amen.
Unaona? Yaani mchawi akijaribu kuniloga mimi atashangaa mimi nanenepa tu napata afya. Tumemtega jamaa huyu, amekula ile sumu, hamna hata haijamwathiri kitu.
Amen.
Haiwezi kuniathiri kitu kwa sababu
Amen.
Amen.
nilipookolewa mwili wangu umebadilishwa. Unaona?
Amen.
Mtu akijaribu kunirushia majini, jini ukilirusha linarudi kwako linakunyonga.
Amen.
Unaona?
Amen.
Nilikuwa nasimuliwa na mtu mmoja leo alinitembelea ofisini, anasema hakujua sana kwamba mama yake kumbe alikuwa ni mchawi.
Amen.
Anasema siku moja akiwa kanisani, yani alianza kuwa akilala anaona nyoka wanakuja, nyoka wanakuja. Sasa siku moja akiwa kanisani wakashangaa anasifu, yani mwanasifu anasifu, akashangaa kuna nyoka ameninginia pale aliposimama. Sasa nyoka ameingiaje hapa? Ameingiaje hapa? Jamaa wa vijana, nyoka piga piga kwa jina la Yesu, kwa anakimia huko anapiga na viboko kabisa.
Fanya maombi ya viboko.
Nyoka yule akamua tupa huko. Hey, alivyotoka kwenye ibada tu ilikuwa saa 4, akapigiwa simu akaambia mama yako ameanguka hapa. Ameanguka na amevunjika mguu. Kukimbia hivi namna hii akakuta mguu umevunjikia kwenye paja. Akasema ilikuwa saa ngapi? Akaambia ilikuwa saa 4. Akawa anashangaa sasa huyu mama.
Mbona tukio yanalandana sasa?
Mbona tukio ndo kali inafanana ama ilikuwaje? Kumbe baadaye ndio amekuja kufahamu mama yake alikuwa mchawi. Unaona? Sasa ukijaribu kumwataki mtu aliyeokoka, ile ataki yako, ule moto unaotuma. Sasa tunafanya, kuna Wanigeria wanasema send bega ya nini?
Back to sender.
Back to the sender. Ukituma moto Unarudi kwa mtumaji, unakuchomelea mbali.
unarudi kwa mtumaji. Amen.
Kwa ukituma mapepo kwangu, ujue unajipunguzia maisha, maana yatarudi kwako.
Amen.
Amen.
Na akirudi kwako wewe huna kinga, yanakufagia, yanakumaliza.
Yanakumaliza.
Kwa sababu mimi mwili wangu umebadilishwa na kufananishwa na mwili wa nani?
Amen.
Wa Kristo usioharibika.
Amen.
Wewe huwezi ukanifanyia uharibifu kwa sababu ya sumu, kwa sababu ya uchawi, kwa sababu ya madawa. Huwezi ukafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Lakini anaongea neno moja, anasema ili tupate kufanana na mwili wake wa utukufu kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Yesu Kristo ana uwezo wa kuvitiisha vitu vyote, kuatisha makata, kutisha korona, kutisha kansa, kutisha magonjwa yote yawe chini ya miguu yake. Na ndio maana akasema katika maandiko kwamba tazama, nalimuona shetani akianguka kutoka juu kama umeme, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za nani?
Amen.
Za yule adui. Nguvu zote za yule adui, nguvu zote za wachawi, waturutumbi, sijui warozi, vyovyote vile ambavyo unaita wewe kwa lugha yako.
Amen. Yeah.
Nguvu zote za yule adui ziko chini ya miguu ya watakatifu. Kwa sababu gani?
Amen.
Kwa sababu sisi tunaye ambaye ana uwezo wa kuvitiisha vitu vyote viwe chini ya miguu yake.
Amen.
Jana tulikuwa tunajifunza, Biblia inasema mtu akinitumikia na anifate, na pale nilipo ndipo na mtumishi wangu atakaofanya nini?
Atakapokuwepo,
Atakapokuwepo. Kwa hiyo sisi tunatembea na Yesu kama vitu vyote Yesu amevitisha viko chini ya miguu yake, na sisi tuko ndani yake. Ina maana sisi pia vitu vyote viko chini ya nini?
Ya miguu yetu.
Ya miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sasa huyo ndiye raia wa mbinguni.
Na mfalme wetu anaitwa nani? Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huyo ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, ni Mungu wa miungu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Sasa watu wengi sana huwa hawaelewi maana ya kuokoka. Ukishaambia karibu uokoke, anakataa, anasema mi niokoke niwe maskini. Unaona, anadhani kuokoka ni kuwa maskini.
Amen.
Kwanza, kwa mimi niokoke nina magonjwa gani? Anadhani kuokoka huwa anaokoka mtu aliye no. Wewe unaokoka, unapewa haki ya kufanyika raia wa mbinguni. Uraia ule wa kuzimu, uraia wa upande wa shetani unachanwa chanwa, unapewa passport mpya, unapewa kumiliki passport mpya ya mbinguni.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Na passport unajua huwa zimeandikwa. Kwa mfano passport yetu ya Tanzania inasema hivi, imeandikwa sehemu moja, kwenye page moja imeandikwa hivi kwa sauti ya sema kwamba anasema kwa jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haliwekwi jina.
Mm.
Unaona? Haiwekwi si Magufuli ama Samia ama Mkapa ama Nyerere.
Mkapa.
Inaandikwa tu kwa jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninamwombea mtu huyu kuvuka mpaka popote pale anapotaka kuvuka. Kwa rais ndiye anayekuombea.
Mm.
Amen.
Amen.
Unaona? Kwa hiyo wale watu wanapokuwa wale airport, wanaposhika zile passport wanaongea na mheshimiwa rais.
Amen.
Yaani ni waraka wa rais. Ukishika passport ya mtu unaongea na rais.
Amen.
Kama ni passport ya raia wa Marekani unaongea na bwana nani? Joe Biden.
Joe Biden.
Kama alikuwepo Trump basi unaongea na bwana nani?
Trump.
Trump.
Bwana Trump amekutumia ujumbe.
Amen.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukishika passport ya Uingereza manake unaongea na bwana nani?
Malkia.
Malkia.
Unaongea na Queen Elizabeth. Saizi anapiga nafikiri miaka 100. Amezeeka lakini bado ana nguvu. Kwa sababu yani ni queen, anakula vizuri, analala vizuri.
Amen. Mm.
Amen.
Yani hata kupika haruhusiwi.
Pesa ipo.
Na pesa ipo.
Yani kila kitu kipo, yani hamna mawazo.
Pesa ipo. Amen.
Unajua wakati mwingine mtu watu wengi wanakufa tu na stress, mawazo tu, yani umri wake bado.
Mm. Waza pesa.
Yani anakufa anawaza hela za kuoa sina.
Amen. Amen.
Hasa hata kama nikioa
Marejesho.
Amen.
sasa nitamtunzaje mke?
Atakula nini?
Vikundi
Atakula nini?
Amen.
Kodi ya nyumba. Yani stress huku unadaiwa kodi ya nyumba, ulijidai labda kuoa haraka haraka vijijini kule ukaja na watoto mjini, kuona watoto karibu 6 wanahitaji kusoma, wengine wamefukuzwa shuleni.
Amen. Amen. Hawana viatu wengine baba.
Sasa wewe una mawazo kila mahali. Kwa hiyo stress zinafanya nini?
zinakuwa.
Zinakuwa.
Zinawaangamiza wengi. Sasa wewe Malkia, tangu si tulipozaliwa tulikuta ni mtu mzima tayari.
Mm.
Mpaka kesho yupo.
Baba leo umesema kweli leo.
Amen.
Sasa unapokamata passport ya Mwingereza,
Mm.
Malkia anamwombea ruhusa ya kuingia nani.
Amen.
Na ndio maana akishaona tu ni passport ya Uingereza hana maswali. Unakaa muda gani? Kama ni visa nini? Ingia. Unaona? Kwa sababu kwa jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namwombea mtu huyu aingie katika mpaka huo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana kuokoka sio kitu kibaya. Ukishaokoka wewe unapewa passport, unapewa kibali cha kimbingu mahali ambapo ulikuwa ukubaliki.
Oh, yes.
Ukishaonyesha namna hii katika ulimwengu wa roho, wanaweza wale wanadamu wasikuone wewe katika ulimwengu wa roho, wanakuona katika hali ya kawaida, lakini wanashangaa tu umekuwa tu na ushawishi mkubwa kwao. Kwani tusimpe kazi huyu? Kwani tusimpe kazi?
Amen.
Tumpe bwana.
Amen.
Yaani inaonekana ni mwaminifu hata hujawahi kufanya kazi. Lakini ukiwa na hujaokoka, una passport ya kuzimu, unashangaa yani kila ukienda kuomba kazi wakikuangalia namna hii, wanaangaliana, wana hebu tupishe kwanza, nenda hapo nje kwanza.
Hii sura hii sio. Fanya mkutano wa dharura kwanza.
Ngoja kwanza nataka kuongea kidogo hapa. Mnamuonaje huyu mama? Tumpe kazi. Anasema hamna. Huyu mimi naona mikaa mchawi. Hatutakaribisha wachawi nani hapa nani? Hatakaribisha wachawi hapa nani kazini.
Amen.
It it.
Halafu naona kama hajatulia, kama hata kama mwizi mwizi, unaonaje anaongea ongea maneno anachanganya changanya.
Amen.
Mm.
Kwa sababu wewe yani uraia wako una matatizo, hauaminiki.
Amen.
Amen.
Lakini raia wa mbinguni unaenda tu mahali fulani unaaminika kwa urahisi.
Amen.
Mambo ambayo ungehangaika ungefanyaje, Unaaminika. Sasa wewe uliokoka, uraia wako ni wa wapi?
Wa mbinguni.
Ni wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Mimi nimesafiri safiri, unaenda Marekani. Yaani kuna nchi kule Marekani ukizitaji unatoka nchi fulani. Ukaguzi unakuwa ni mkubwa sana. Unatoka sijui wapi wapi. Wanakuambia hebu nenda kwenye chumba hicho kwanza. Yaani wamesha kuskani kwenye ameshaskaniwa kwenye kompyuta. Tanzania watufanyie hivyo. Angalau nchi yetu kidogo nani.
Amen.
Tanzania unapewa tu maswali.
Amen.
Wewe ni mchungaji, mstari, hebu nitajie mstari mmoja wa Biblia hapo. Unataja mstari, basi sawa.
Sawa sawa.
Unakaa muda gani? Aya, nenda. Kuna nchi wakitaja mimi natoka wapi? Oh. Ingia hapo kwenye chumba hapo kwanza. Yaani uraia lazima pawe na maswali ya ziada.
Uraia. Amen.
Lazima pawe na maswali ya ziada. Ehe. Nani umechanja nani yellow fever? Ehe, hebu leta tuone. Mbona kama imefutwa? Yaani hawaamini wale watu. Kwa hiyo unakuwa na maswali mengi kutokana na nini?
Na uraia.
Uraia wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Sasa unapookoka unachukua uraia wa wapi?
Wa mbinguni.
Wa mbinguni. Wanadamu wanaweza siuone, lakini shetani huwa anauona vizuri sana. Shetani anawajua watu waliookoka, na ndio maana watu wakati ule wa Paulo walivyomwona Paulo anatoa mapepo, jamaa nao wana waskewa wakanao wakakamata watu watoe mapepo kwa jina la Yesu Kristo anayehubiriwa na Paulo, toka pepo. Pepo akamwambia hivi, Paulo tunamfahamu na Yesu tunamjua. Nyinyi ni akina nani? Eti kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, kumbe umhubiri wewe. Huyo anahubiriwa na Paulo.
Amen.
Kwa Paulo ndo alitakiwa aje atutoe.
Amen.
Sasa nyinyi mnatutoa kwa mamlaka gani? Biblia inasema yule pepo akawarukia, akawavua nguo, wakatoka ndani wako uchi, wa hali ya kujeruhiwa, uchi na kujeruhiwa, wakaruka madirishani. Pepo likabaki na nguo.
Amen.
Sasa hebu jaribu kuanza, mtu mzima unakimbia huko uchi.
Ni hatari sana hiyo.
Kuna kitu.
Yaani unakimbilia, yani lazima, yani unapokimbia unaangalia kichaka kiko wapi. Yaani kwa sababu huwezi kuendelea kukimbia barabarani na huko uchi, lazima uangalie kichaka kiko wapi ili ujistiri. Sasa unaangalia vipi litanifuata au namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo shetani anajua watu waliokoka. Anajua Paulo tunamjua na Yesu tunamfahamu, na nyinyi ni akina nani?
Amen. Swali zito sana.
Wakaanza kuangaliana, oh, mnanichelewesha. Nikawarukia. Chana nguo, piga kichwa nini? Makucha. Wakaona hapa sasa
Kumekucha.
Ngoma zito hii.
Amen.
mamlaka sasa hapa imeshindwa.
Kimeumana.
Wakakimbia wakarukia madirishani mbio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mpendwa msikilizaji, hapa unayeongea naye huyu ni raia wa mbinguni.
Na ndio maana baba umeongea kitu kikubwa. Kulikuwa kuna mchezaji mmoja mkubwa sana wa mpira wa Brazil alikuwa anaitwa Ronaldinho. Alikuwa ni maarufu sana, lakini aliingia taifa moja kwa passport ya kugushi.
Ndio.
Walivyoona ile sio ya kwao, hawakuangalia yeye ni nani.
Fuku zile ambalo
Aliwekwa ndani kabisa mpaka watu walimuombea uraia
Amen.
uraia una nguvu sana. Sasa uraia wetu sisi tuliookoka, uraia wetu ni wapi?
wa mbinguni.
Ni mbinguni. Na ndio maana tumepewa, Biblia inasema kwanza miili yetu imebadilishwa, ipewe ile hali ya kutokuharibika. Kwa hiyo huwezi ukaniharibu haribu tu vyovyote unavyotaka. Magonjwa hayawezi kumharibu haribu mtu aliyeokoka vyovyote anavyotaka. Hapana. Wachawi, mapepo, watu wenye roho mbaya. Unajua kuna watu tu wana roho mbaya. Yaani yeye hana na anatamani na wenzake wasiwe nacho.
Amen.
Yeye hana, sawa, na anatamani wenzake
Wasiwe nacho
Asiwe nacho
Kwa hiyo anasema bora tukose
wote
wote.
wote.
ya.
Yeah.
Kwa nini wewe upate sisi tusipate?
Ya.
Kwa hiyo hiyo tu ni mtu ana roho mbaya. Sasa wenye roho mbaya hawana lolote kwa mtu aliyeokoka.
Amen.
Hawana lolote.
Amen.
Yaani vyovyote watakavyofanya wafanyavyo, warute mapembero, sijui vitu gani, hakuna, sijui nchweke.
Amen. Lupampura, waje na lupampura.
Nchweke inaitwa nchweke.
Chweke.
Nchweke ile ya. Napanda kichwani naongea.
Nini?
Hiyo nchweke hiyo inaongea kichwani.
Unaona? Vyovyote vile watakavyokuja, waje na masambo, waje na vitu gani,
Chwekero.
hawawezi kuleta matatizo kwa mtu aliyokoka, kwa sababu mwili wake umebadilishwa, uwe umechukua ile hali ya kutokuharibika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini anasema hivi, yeye ana uwezo wa kuvitiisha vitu vyote viwe chini ya miguu yake.
Amen.
Na kama sisi ni watoto wake na ni raia wa mbinguni, na sisi hivyo hivyo tumepewa mamlaka ya kuvitisha hivi vitu viwe chini ya miguu yetu. Kama wewe unaachia wachawi wawe juu yako, unaachia magonjwa yaweze kukuonea na kukutesa, ni wewe. Lakini leo changamka, wewe ni mrithi, wewe ni mtoto wa mfalme, wewe ni raia wa mbinguni. Hakuna yeyote anayeweza kukuonea, anayeweza kukutesa, anayeweza kukukandamiza, madamu unajua haki yako. Ukijua haki yako, hakuna yeyote anayeweza kukuonea. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeyote hawezi kukuonea, kama vile ambavyo tumeongea uraia wa hizi nchi zenye nguvu. Unaona, wamepiga tu raia wawili wa Israeli, wamekufa karibu watu 200 upande wa pili.
Amen.
Zaidi ya 200, sio karibu, zaidi ya 200. Mpaka wamesema tu jamani, sasa tuache jamani. Tuache. Yaani kwanza jamaa walivyowapiga hivi, wakaanza kutafuta kwanza makamanda. Waziri mkuu akasema kuna makamanda wanaojiita ni superstar generals. Kwa wakatafuta hao kwanza, wanasayansi wao nini, mmoja mmoja wakaondoa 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 kwa ajili ya kuwa raia mmoja wa taifa lenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo kama vile wa Marekani ama wa Japani ama wa China, mataifa yana nguvu, ama Warusi wanavyoweza kuwa na ujasiri, sisi ni zaidi watu tuliokoka, tunatakiwa kuwa na ujasiri zaidi.
Mm.
Tunapita hata katikati ya wachawi. Naambia wachawi ni nini? Hata sasa hivi naongea, redio zote zinasikika, Adonai FM pote kule, hata tunarusha uchawi wa Iringa, rusha uone. Ukirusha hapa, kitakachofanyika wewe ndio utakwenda na maji.
Amen.
Pepo watakuja, watasema jamaa Magike tunamfahamu, na wewe uliyetutuma ni nani?
Amen.
Kwao watatoka na kichwa chako.
Amen.
Unaona? Wanashangaa tu, kesho anaamka mtu amekauka. Amefanyaje? Alirusha mshale kwa mtumishi wa Mungu. Sasa matokeo yake amerusha kwenye taifa lenye nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na mataifa yenye nguvu, hata kunakotokea majanga, wanahakikisha watu wao wanafanya nini?
Amen.
Wanawasaidia.
Mm.
Kwa mfano janga la corona mwaka jana.
Mm.
Janga la corona, mataifa mengine yamefanya lockdown. Sasa sisi Afrika tunaigaika tu lockdown, lockdown utaweza kualisha watu.
Mm. Mm. Marekani wana kitu kinaitwa stimulus check. Watu wanapewa pesa ziwasaidie, zinaisha wanapewa tena.
Yana stimulate maisha yao.
Yes, stimulus check. Sasa nchi gani Afrika inaweza kufanya stimulus check?
Wao wafungie watu, waona hela za kualisha watu. Hata Uchina.
Mm.
Hata Uchina. Kuna nangu anasoma kuna anasema baba, kila jioni tunaletewa nani chuoni, letewa nani chakula, masufuria yenye nyama, yani wewe unaenda tu na sahani na ubwabu unawekewa pale na nini.
Chakula.
Kama unaweza kula tu chakula hicho pika Wachina, basi unakula.
Mm.
Sasa wewe hapa ukimfungia mtu utamlisha nini? Sasa watu wanapewa chakula, wanapewa nini? Kwa sababu kaeni ndani, hamna kutoka. Hela tunawapa, chakula, kila kitu tunawapa.
Kwa sababu mataifa yenye nguvu.
Mataifa yana nguvu, yana uwezo.
Amen.
Yenyewe hata akiwaambia kwamba hata kwa mfano Tanzania sisi tuna corona gani sasa hizi? Si ni wazima.
Mm.
Lakini wanasema nyinyi bwana, nyinyi mna uzima na nyinyi mnaumwa, mwanze kuvaa barakoa.
Mm.
Unaona sasa ni wanyonge, basi acha tu tuvae, tutafanyaje?
Mm.
Tuvaeni tu jamani, angalau tupate kanini kamsaada kidogo. Taifa lenye nguvu.
Uraia wake ni wa thamani.
Na ndio maana hawakumuelewa kabisa Rais Magufuli, kwa sababu alisema bwana we nyinyi hamwezi kutunani, sisi ni matajiri, dhahabu tunazo, almasi tunazo, kila kitu. Kwa hiyo sisi ni taifa.
Mm.
Kuna siku alisema tutakuwa tunatoa misaada kutoka Tanzania kwenda Ulaya.
Amen, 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 amen.
Alikuwa na ufahamu wa nchi yake ikoje.
Amen.
Anasema mimi nimezunguka nchi naijua vizuri.
Mm.
Nchi ni tajiri. Unaona?
Mm.
Kwa wakati mwingine tunaweza tukanyanyasika kwa sababu ya kutokufahamu nini ukweli.
Amen.
Sasa wewe unaonewa hapo, shetani ameshashika mirija yako ya uzazi, hauwezi kuzaa.
Mm.
Unaona? Hata ukibeba mimba zinatoka.
Mm.
Unaona? Hata ukizaa watoto wakifikisha miezi 6 wanakandamizwa, wanakufa. Ukifanya biashara, yani hakuna anayekuja kununua. Kila kitu anachokiangalia anaona kama yani mbona sio.
Sasa nyanya hizi mbona kama zinani, kama zimekauka kauka.
Mm.
We bwana, acheni bwana kuchezea biashara watu. Imekaukaje wakati mimi nimeivuna leo shambani? Ah bwana, hii nyanya kama imekauka mazaro kabisa.
Mm.
Hapana, ni ngumu. Naweza hata nikakuponda nao usoni na isichubuke, isipasuke.
Amen.
Amna, ngoja ninunue hapa. Yaani shetani amekuonea, amekutesa vya kutosha. Sasa ebu okoka leo.
Amen.
Ingia katika ufalme wa mwana wa Mungu, ingia katika ufalme wa mbinguni, ufanyike kuwa raia wa mbinguni. Utapata haki zote za kimbingu, utapata haki zote zile baraka za Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo zitakuwa juu yako. Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata nini?
Na watapata afya.
Watapata afya. Mtasema kwa lugha mpya, hata mkinywa cha kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hapana uchawi wala uganga juu ya Israeli.
Amen.
Israeli ni mtu yote ambaye ameokoka. Sisi tunafanyika kuwa wana wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hapata kuwa na aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba katikati yenu.
Amen.
Ukishaokoka, shetani hawezi tena kuharibu haribu mimba zako vyovyote anavyotaka. Hawezi. Sasa shida watu hawajui, wanao mimi nikiokoka nitaonekana ni hame dini ya baba, sijui nini dini ya baba. Baba ana dini. Baba ana dini. Baba hana dini. Eh? Dini ya kweli ni kumjua Yesu, ni kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukishaokolewa unapewa haki zote za uraia wa mbinguni. Hakuna anayeweza kukugusa, hakuna anayeweza kukuonea, hakuna anayeweza kukutesa, hakuna anayeweza kufanya chochote, whether unaona ama huoni, huenda ni gizani au nuruni.
Amen.
Hakuna ibilisi anayeweza kukuonea. Una sura nzuri lakini unashangaa uolewi. Wachumba wakija hawakuoni wewe ulivyo, wanaona picha nyingine.
Amen.
Kulikuwa na binti mmoja alikuwa anakaa Buswero, tulimuombea. Anasema yani sura yake ilikuwa inabadilika. Anaweza akapita hivi, akirudi anasema wewe si ndio ulipita hapa eh? Sasa mbona sura yako tena imekuwa nyingine?
Mm.
Kwa sura inabadilika. Unaona, shetani ana uwezo kabisa wa kukufanya watu, sio wewe sura itabadilika. Kinachofanyika ni kwamba anawapa maruerue wale wanaokuona, wanaona unabadilika badilika.
Amen.
Unaona? Sasa shetani hawezi kufanya hivyo kwa raia wa mbinguni. Raia wa mbinguni wao wanakaa hivyo hivyo walivyo. Muda unaenda, huwezi kuolewa. Watu sasa unashangaa, yani wanaolewa. Sasa huyu jamani, mimi nimeshindwa kuolewa, amemwoa ana makengeza. Hiyo unashangaa kabisa, mwingine anakengeza, yani akiangalia unaona, unadhani anaangalia mbele, kumbe ameangalia nyuma.
Mm.
Na akiangalia nyuma unaona kama anaangalia mbele. Lakini huyo ndo anachumbiwa, anaolewa.
Mm.
Wewe hapo hapo. Kumbe shetani anakufanyia mtimanyongo, anakufanyia ubaya. Watu wakikutazama hawakuoni wewe. Na watu hata mtu anakuja, huyu bwana, mimi nataka kuja kuoa kwenye kijiji hiki, wanaonyeshwa wengine, wewe hamna.
Mm.
Kwani wanasema nilimwona binti moja anapita pita, wale wachawi.
Mm.
Wanataka kuoa kwa wachawi.
Tayari kabisa.
Ayo sasa ambia mtu tena mchawi, hapana. Wachawi. Asante na kushukuru kwako. Kumbe na uchawi hamna. Nimekutana na watu wengi sana ambao wanakuja, mama anakuja analia, anasema baba niombee wanangu, mume wangu ananiita mimi mchawi, na ameshaungana na wanae, na wanae nao wanasema na mimi ni mchawi. Sasa naambia wanangu, kama niliwazaa nikawakuza, mbona sikuwaroga mke wadogo? Sasa saizi yani kweli mimi nimeshakuwa mzee, hata mngeweza kunisaidia niwaroge tena? Jamani, analia. Kumbe amevalishwa sura tu na shetani ya kichawi. Watu wakimwangalia wanamwona ni mchawi. Unaona? Lakini ukishaokolewa, vazi lolote la shetani linavuliwa kwako. Unapewa muonekano mpya, unapewa ule muonekano wako original, ule sahihi, na adui hawezi kukuonea kwa namna yoyote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa raia wa mbinguni, biashara yako haiwezi kuonewa tu vyovyote mtu anavyoweza kufanya. Huwezi ukaoneaonea biashara za watu wa mataifa makubwa kama kampuni yao yanalindwa.
Mm. Amen.
Yanalindwa. Sasa kama hawa wanadamu mataifa tu hapa duniani wanaweza kufanya hivyo, Biblia inasema, je, Baba yenu wa mbinguni hatazidi sana? Atazidi sana, atafanya na zaidi.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa msikilizaji wangu, somo hili huwa ni refu sana, na hivyo Hasiwezi kulimaliza lote, lakini jambo lililo dhahiri ni kwamba hebu yatoe maisha yako kwa Yesu leo, utapewa uraia wa mbinguni. Haki zote za watoto wa Mungu zitakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema hutaona jua wakati wa hari, Na kila ulitendalo litafanikiwa. Hapata kuwa na uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Hakuna shetani anaweza kukuonea tena baada ya kupokea uraia wa mbinguni. Unaondoka na passport yako leo kwa imani, unakuwa umefanyika kuwa raia wa mbinguni. Biblia inasema jina lako linaandikwa katika kitabu cha wazaliwa wa kwanza. Sasa popote pale ulipo, kama unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, basi ni rahisi sana. Ni kutubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha na kumwambia Yesu Kristo, niokoe, badilisha maisha yangu, nitoe katika giza na ninaomba unifanye kuwa raia wa mbinguni. Ghafla Yesu Kristo atakuokoa na atakupa haki ya kuwa mtoto wa Mungu. Ukisoma Yohana sura ile ya Yohana sura ile ya kwanza, Yohana sura ile ya kwanza, Biblia inasema kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Labda tuanzie mstari wa 10 au wa 11 moja kwa moja. Anasema Yesu huyo sasa alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Amen.
We become the children of God by faith. Once when you confess, the Bible says that God gives you the ability, you become the child of God, the children of God. God give us the power to become the children of God. It's not our strength, it's not our own, but it God himself, he give us the power. Tunapewa nguvu za kufanyika nani?
Nguvu. Wana.
Watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu, Biblia inasema ni wale wanaoliamini jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa damu, bali kwa Roho.
Amen.
Tunazaliwa kwa imani. Unapewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu kwa njia ya imani. Kama uko tayari pale ulipo, unataka upokee passport ya mbinguni, uwe na passport mbili. Kama wewe ni Mtanzania, unakuwa na passport ya uraia wa mbinguni. Kama wewe ni Mkenya, unakuwa na passport ya mbinguni. Kama wewe pia ni Mganda, unakuwa na passport nyingine ya mbinguni. Kama wewe ni Marekani, unakuwa na passport ya mbinguni. Unakuwa na uraia wa nchi mbili. Kama una uraia, kama kuna nchi zingine zina uraia pacha, kama una raia hata mbili tatu, unakuwa na uraia wa nne. Lakini wa mbinguni unakuwa ni uraia wenye nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama mataifa yenye nguvu yanavyoweza kwenda kufanya hata kitu wanaita evacuation. Ushaisikia evacuation, wanakwenda kuevacuate. Kwa mfano, ilipotokea corona China mwaka jana, mataifa yale yenye nguvu, sijui Dubai walituma ndege, India walituma ndege zao, sijui Marekani walituma ndege, wakachukua watu wao, kwamba nyewe huku mna magonjwa, tunawa evacuate watu wetu bwana, nyinyi kaeni na wenu, sisi wetu tunafanya nini? Kama wanadamu wanaweza kufanya evacuation, je, Mungu anashindwaje kukuokoa na kukutoa mahali ulipo na kukuweka mahali salama? Anaweza kabisa. Lakini kabla hapo ndivyo unahitaji kufanyika tu mtoto wa Mungu. Ikiwa uko tayari kuyatoa maisha yako pale ulipo, basi funika macho yako, inamisha kichwa chako kwa njia ya imani. Tubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha, na mkaribishe Yesu Kristo aingie ndani yako. Biblia inasema utapewa uwezo. You will be given the power to become the children of God. Utapewa nguvu. Sasa wewe usiulize hizo nguvu zikoje, lakini ndio Biblia inasema hivyo kwamba tunapewa nini? Nguvu za kufanyika kwa watoto wa nani?
Nguvu wa Mungu.
Wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi funika macho yako kama uko tayari. Sema maneno haya nyuma yangu. Maneno haya ungesema wewe mwenyewe, mimi nakuongoza tu kwa sababu wewe ndio ukawa huyajui. Lakini unafanyikaje mtoto wa Mungu? Ni pale unapoamua kuamini na ukatubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha, unapewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote nikimaanisha kuziacha. Bwana Yesu, niokoe sasa. Badilisha maisha yangu, lifute jina langu katika vitabu vya hukumu na uliandika katika kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa na kunifanya kuwa mtoto wa Mungu kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Katika jina la Yesu Kristo ninaipokea hii passport ya uraia wa mbinguni, na sasa mimi ni raia wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.